Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amewatahadharisha viongozi kutoka Mlima Kenya wanaotoka kwa serikali kujiunga na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Waiguru amesema kuwa viongozi hao watajuta kutoka serikali mapema na kuanza siasa, kwani watakuwa wamechoka na wameishiwa na nguvu kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Gavana huyo amesema viongozi hao watapigwa na butwaa baada ya tiketi za kung'ang'ania viti mbalimbali kupewa viongozi ambao watatoka kwa serikali baadaye na kuachwa kwa mataa. Waiguru aliyesema haya katika hafla ya kuifungua hospitali mpya ya Kiandai Baragwi huko Gichugu.
Wananchi wanaongea kitu moja tu kwa upande wa viongozi wamechaguliwa, wanaongea mambo ya kazi, si ndio? Lakini sasa tunasema tulizeni nini? Tulizeni nini? Sasa ni wakati wa kazi. Na sisi ndio nimesema, sisi viti zile tuko nazo hatukuletewa kwa nyumba. Tulizunguka Kirinyaga kuomba. Sisi tumefanya campaign Kenya mzima. Na ukiangalia mtu aongei, usimpimanishe ukamdharau tafadhali. Kuna mengi tumeona na kuna mambo ambayo tunajua. Kuna wale walikuweko wanasema huyu gavana Waiguru hawawezi kwa sababu hawa wanapiga makelele sana, wanajua kumobilize, ngoja utaona. Siku moja tu tukawanyamazisha. Walinyamaza ama hawakunyamaza?